Naam, siku ya leo tutaweza kuangalia himizo kidogo kutoka kitabu cha Mathayo 15 kwanza mstari wa 21 ambao mchungaji Zachary aweze kutusomea.
Ya kitabu cha Mathayo pale.
Naomba ukasome fungu la 28 peke yake.
Ya Mathayo 15, Mathayo 15:28 inasema hivi, msikilizaji: ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile.
Nashukuru mchungaji. Siku ya leo imeweza kuwa siku nzuri sana, tumeweza kujifunza mengi na nakumbuka leo wakati wa mahubiri, mchungaji aliyekuwa anahubiri alikuwa anazungumzia kuhusu kilele. Anasema kila kitu iko na kilele chake.
By the way,
Kama ni masomo utasoma kuanzia shule ya chekechea, utakapofika pale chuo kikuu itakuwa umefika kilele. Na ningependa kuuliza tu swali kidogo usiku wa leo. Je, wakati mtu amekukasirisha, amekufikisha kilele kabisa, amekukasirisha kabisa hadi umesikia umefika mwisho, unafanya nini? Na siku ya leo nina hadithi ya mwanamke kutoka kwa nchi ya Wakanani, na kitu ambacho kilinifurahisha na huyu mwanamke, mimi sijui jina lake kwa sababu halijanakiliwa kwa Biblia. Huyu mwanamke aliweza kuwa na imani, imani yenye Yesu Kristo hata yeye mwenyewe iliweza kumshangaza. Mwanamke huyu aliweza kujia Yesu Kristo tunapoanza kutoka fungu la 21, akamwambia, Bwana Yesu, mtoto wangu msichana ama mwanangu msichana ameshikwa na pepo, tafadhali naomba ukamponye. Naweza asema kwamba mara nyingi wazazi kina mama wao ndo usikia ule uchungu wa kuwa na mwana, na wao ndo tubebea sana kama sisi watoto wao, wao ndo huwa karibu na sisi sana.
Ndio. Ndio.
So huyu mwanamke ni kama alikuwa amejinyima sana, ameenda hospitali kadhaa, amepita kote, lakini ameombewa, lakini mtoto wake bado hakuwa amepona. Na akasikia kwamba Yesu Kristo amekuja, na Yesu Kristo anatibu, Yesu Kristo anaponya vipofu, ameponya wagonjwa hadi wenye waliokuwa na ukoma. Sasa siku hii aliweza kujia Yesu Kristo na kumsujudu na kumwambia, Yesu Kristo, mwana wangu ni mgonjwa, ningependa umtibu. Ninafanya njia ya kuparaphrase kwa Biblia yako, natumai tunaenda pamoja.
Ni kweli.
Tukienda fungu la 22 kuna kitu kilinishangaza hapo.
22 inasema hivi, wala yeye hakumjibu neno.
23 hapo sasa. Huyu mwanamke ameenda, ni kama uende kwa daktari umwambie daktari, nasikia hivi niko mgonjwa hapa na pale. Lakini daktari asikujibu neno, asikwambie lolote, asikwambie unaugua nini. Huyu mwanamke hii siku aliweza kwenda akapiga magoti kwa Yesu, akamsujudu, akamwambia mwanangu ni mgonjwa, nisaidie. Lakini Yesu Kristo hakumjibu lolote. Ningependa msikilizaji mwenzangu ukumbuke kwamba huyu mwanamke ni Mkanani, ametoka kwa Wakanani wengine, si Mwisraeli. Yesu Kristo hakuweza kumjibu lolote. Na mimi ingekuwa ni mimi huyu mwanamke, nimeenda nimesema yote ambayo yako rohoni mwangu, nimesema huyu ndio Mwokozi atanisaidia, nimesema yote, alafu nimwambie yeye ndio Mwokozi, yeye ndio mponyaji na nyamaze. Mimi kama mimi ningekuwa mama huyo mama, mimi natumai ningetoka, hata ningeondoka, kwa sababu ukiangalia wakati mwingine wewe madharau, hakuna vile unaweza ambia mtu shida zako na hasikujibu neno lolote.
Yeah. By the way, ni kitu ingine tofauti sana.
Alafu to make the matter worse, huyu mtu alinyamaza ni Yesu Kristo. Msikilizaji, sijui kama wewe umewahi omba mara nyingi sana na ukasema ni kama Yesu Kristo amenyamaza, ni kama Yesu Kristo anijibu. Jiweke kwenye kama jichukulie kuwa kama huyu mwanamke. Yeye alienda akapatana na Yesu na Yesu hakumjibu lolote. Na tukiendelea kwenda chini hapo, kuna kitu kinaendelea kama Yesu aliponyamaza kuna kitu kinaendelea hapo. Tusome, wala yeye hakumjibu neno.
Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. 24 inasema ya kwamba Anasema ya kwamba akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea kwa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie. Akajibu akasema, si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
Naam.
27 inasema ya kwamba akasema, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani na pa bwana zao.
Shukrani mchungaji. Ningependa kueleza kitu kifupi hapa. Sisi kama Wakristo mara nyingi tunaweza kupitia shida mbalimbali. Nikisikiza mjadala hapo awali, sikia wenzangu wakisema kwamba uchumi umeweza kubadilika, hata unaogopa kuamka kwenda dukani, hujui unaenda kukutana na nini pale.
Yeah.
Sasa huyu mwanamke alikuwa anapitia shida, amemwambia Yesu, Yesu Kristo anakaa kunyamaza, hakumjibu. Hiyo isitoshe, ako na wanafunzi wake wanamwambia Yesu Kristo, hata huyu mwanamke anatupigia kelele, twende tumwachanishe, hata huyu mwanamke hafai kukuita. Ni kama vile uko na shida nyingi sana, umeweza kuomba kwa muda mchache, na mara nyingi umekimbilia kanisa ukidhani mule kanisani utapata msaada, lakini unafika kanisani mara unapata kanisani ndo kuna vitina vingi, unapata kanisani ndo kuna watu wengi wamechanganyikiwa kanisani, badala wa kusaidia kwa mara nyingi unapata ndo unajihisi kwamba ndo umeweza kudidimia na kufifia kabisa.
Mm-hmm.
Lakini kitu moja inanifurahisha na huyu mwanamke, hata kama aliambiwa hivyo, hata kama Yesu alimnyamazia, hata kama hao wanafunzi wa Yesu waliambia Yesu Kristo, achana na huyo mwanamke tuende, Yesu Kristo aliweza kumjibu akamwambia kwamba yeye hakutumwa kwa watu wote ila wa nyumba ya wana wa Israeli.
Mm-hmm.
Hii ilikuwa inamaanisha kwamba wapotevu wa nyumba ya Israeli.
Mm-hmm.
Hapa Yesu tena anamtia huyu mwanamke kwenye jaribu akimwambia kuwa mimi sikuja kusaidia Wakanani, mimi nimekuja kwa nyumba ya Wanaisraeli. Huyu mwanamke bado hakufa moyo, akaendelea kumsujudu Yesu Kristo, na Yesu akamwambia kwamba naye akaja akamsujudia. Ukisoma fungu la 25 anasema naye akaja akamsujudia.
Ndio.
Huyu mwanamke alipoambiwa, Yesu Kristo alipomwambia mimi sikujia yeyote ila wana wa Israeli, huyu mwanamke alifanya jambo lingine hata mimi lanishangaza. Mimi kama ningeongelesha mtu shida zangu anyamaze, watu wenye ako nao pia waonyeshe kunifukuza, waseme hata anatupigia kelele, mimi hapo ningekuwa nimefikia mwisho, ningeenda.
Mm-hmm.
Na ame take another step kwenda hadi amesujudu, amempigia magoti after amemwambia kwamba mimi sikutumwa kwa watu wote ila wana wa Israeli. Natuma kwamba huyu mwanamke ndani yake alikuwa na lengo fulani la msukuma, namwambia mwanangu amepitia shida nyingi, mwanangu amepitia uchungu mwingi, lolote lile nitakalofanyiwa leo lazima apate kupona. Huyu mwanamke hakufa moyo. Hata kama Yesu alimwambia hakujia wana wa Israeli, hapo ndipo alipata nguvu zaidi ya kupiga magoti na kumsujudu na kumwambia Yesu na kumsujudia na akamwambia Bwana unisaidie. Na kama hiyo isitoshe, Yesu akamwambia kwamba si vema kukitoa chakula cha watoto na kukitupia mbwa.
Mm-hmm.
Lakini wakati mwingine sipendi kuweka ionekane kwamba Yesu alimuita mbwa.
Bedha.
Lakini nikiangalia hivi ni kama alikuwa anamwambia wenye wamepewa chakula kizuri ama chakula kizuri ambacho hakina shida yoyote ni wana wa Israeli. Alafu amesema kwamba hangechukua hiyo chakula atupie mbwa. So ni kama Yesu alikuwa anamwambia mimi nimekuja kuponya wana wa Israeli, wewe sasa Mkanani, mimi sina uwezo. Lakini huyu mwanamke hakufa moyo, alimwambia ndio Bwana, hata kama huwezi chukua chakula cha wana wa Israeli ukatupie mbwa. Akamwambia lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao.
Mm-hmm.
Imani ilioje! Huyu mwanamke hakuweza kufa moyo.
Mm-hmm.
Alisema hata kama niyo chakula ya mbwa, hata kama niyo chakula ya wana wa Israeli ambayo watu wengine hawafai kuikula, wakati mwingine huwa inaanguka chini.
Mm-hmm.
So watu hiyo mbwa nayo hupata hiyo chakula. Huyu mwanamke hakuweza kufa moyo. Hata Yesu Kristo alishangaa, Ni mwanamke wa aina gani ambaye nilimnyamazia mara ya kwanza na wanafunzi wangu wakakaa kumfukuza, na nikamwambia mimi sijakuja kuokoa watu wote ila wana wa Israeli, na nimemwambia kwamba siwezi chukua chakula cha watoto nitupie mbwa, na bado hako hapa na bado hajatoka. Nikisoma kwa lugha ya Kizungu inaniambia kwa fungu ambalo tulisoma la 28 inasema kwamba ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake saa ile. Yesu akawaponya watu wengi. Na nikisoma kwa lugha ya Kimombo inaniambia, and her daughter was made whole from that very hour. Yani haikuenda kesho yake, haikuenda masaa mawili, lakini wakati huo huo mtoto wa ule mama Mkanaani aliweza kupona. Na kabla leo jalala, ningependa kukupa wazo ufikirie kwamba wewe wakati watu wanakuonyesha madharau kwa kijiji, wakati mwingine yanaweza kuwa kanisani pia, na wakati mwingine unaweza dunishwa, wakati mwingine tunaweza kuwa tunapitia mateso mengi sana. Je, imani yako italinganishwa na nini? Je, wewe ungekuwa huyu mama Mkanaani, ungerudi nyumbani kama umepata uponyaji, ama kama mwana wako ameponywa, ama kama wewe mwenyewe umeponywa? Ningependa ujiulize, wakati unakimbilia kanisa ukidhani pale kanisani utapata ukombozi, utapata usaidizi, na unapata kanisa ndo inakuumiza kabisa, unafanya nini? Unaacha kanisa ama unazidi kwa maombi? Ningependa ujiulize, imani yako wewe ingekupeleka wapi? Imani yako wewe ingekufanya ungoje upitie hizi kama ni steps 5. Ya kwanza unyamaziwe, ya pili watu wakukatae, ya tatu dunishwe, ya nne hata uambiwe kwamba we hata ufai, we hata labda we hata hujasoma. Sasa ningependa kujua kama ingekuwa wewe kwa hizi steps zote tumesoma leo, na ningependa urudie kusoma hili fungu kabla hujalala, ujiulize, ingekuwa ni mimi ningefia moyo wapi? Ama ingekuwa ni mimi ningengoja uponyaji ama ningerudi nyumbani bila uponyaji? Kwa siku ningependa kuhimiza kwamba kama tulivyosikiza ule wimbo kwamba Mungu hajachelewa, akona uko kwenye mpango wa Mungu. Usije ukaachia maombi njiani, usije ukaachia kusoma Biblia njiani, usije ukaacha kanisa kwa sababu ya maneno ya kanisa. Wewe kuamilia kanisa, kuamilia neno la Mungu, kuamilia maombi, ipo siku Mungu atajibu maombi yako. Ipo siku kama wewe mwanamke Mkanaani na yeye hakuwa Mwisraeli, na wewe sasa Mkristo, una nini ya kusema kwamba mimi sasa ni Mkristo, niliweza kufa moyo? Kama wewe ni mwenye hata hakuwa anajua Injili, wewe umesoma Biblia. Huyu mwanamke hata hakuwa amesoma Biblia, alikuwa tu mwanamke kutoka nchi zingine, hakuwa Mwisraeli. Yeye aliweza kuchukua a step forward kusema leo sirudi kwangu kama mwanangu hajapona, sirudi kwangu kama mwanangu hajawekwa kuwe huru. Je, wewe ni nini ungependa iwekwe huru kwa maisha yako? Ni shida ambazo unazozipitia, ugonjwa labda. Je, umeweza kuomba kwa imani pia? Je, Yesu Kristo anapokuangalia anasema imani yako kweli ni kubwa sana. Imani yako imeweza kufanya maombi yako yakajibiwa. Kipendo siku wa leo ufikirie na ujiulize kwamba kama huyu mwanamke Mkanaani mwanao aliweza kuponywa after kupitia changamoto kutoka kwa Yesu mwenyewe, wanafunzi wake, lakini hakufa moyo. Je, wewe una nini ya kusema? Na nina imani kwamba hii hadithi iko hapa ili ituhimize katika safari ya imani. Na usiku wa leo utakapolala, ongelesha Mungu, mwambie kama ulisha kufa moyo mahali, rudia pale pale, anzia hapo, na Mungu atakubariki milele na milele. Amina.
Amen.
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 Ama kweli ni kweli, Mwenyezi Mungu ni wa kweli, ako tayari kutusikiliza mahali popote. Unajua, unaweza dhani ya kwamba amekunyamazia, hata kama amenyamaza, anasema ya kwamba keep on, Keep on, usiweze kukata tamaa. Msikilizaji, baada ya huu wimbo tutaweza kurejea tuweze kuomba pamoja, na ikiwa kuna hitaji lolote la ombi la msikilizaji, zungumza nasi pale kupitia kwa mtandao, na najua kwamba Mwenyezi Mungu atatupigania na kusikiliza hitaji letu la maombi. Usicheze mbali.